Chama cha Wananchi CUF unaoongozwa na Profesa Ibrahim Lipumba wameamua kutimua mbio ndani ya mahakama kwa hofu ya kukamatwa tena baada ya hakimu kuiondoa kesi yao mahakamani.
Ndani ya miezi 6 iliyopita, kila tukija mahakamani kwa kila mwezi, upande wa jamhuri, upande wa DPP wanasema upelelezi umekamilika, wanakuja na hoja za awali, hoja hazisomwi. Kwa hivyo mahakama tukufu ikatumia kifungu cha 225 kifungu kidogo cha kwanza na vifungu vinavyofuata kuifuta kesi, kwa sababu kesi inatakiwa ianze kusikilizwa baada ya siku 60 tangu masuala ya upelelezi kukamilika. Hii kesi ilianza mwezi wa 11 2016, mpaka leo haijaendelea. Kwa hivyo kesi imefutwa. Sasa tafsiri ya kesi kufutwa kwa nchi za kidemokrasia maana yake ni kwamba mshtakiwa hana kosa, yuko huru, anatakiwa rudi nyumbani aendelee na majukumu yake ya ujenzi wa taifa. Kwa nchi za kidemokrasia hiyo ndio tafsiri, na kwa Tanzania mojawapo kwamba kesi ikifutwa mtu anakuwa huru. Kama kuna utaratibu mwingine wa jamhuri kumkamata unafuata kama ilivyokuwa kwa kesi ya awali iliyokuwepo.